Ndiyo, walikuwepo, tupo na wataendelea kuwepo. Maana vijana wengine wanafikiri wazee wamepitwa na wakati, lakini mimi siku zote nasema waliopitwa na wakati ni wao, kwa sababu tuliyoyaona hawakuyaona. Sisi wanayaona na sisi tunayaona. Kwa hiyo hiyo swala mimi sikubaliani nayo, na wao wakubali kwamba wao wamepitwa na wakati, kuna mengi yamewapita. Kwa leo tuko hapa kwa nia moja tu. Wote tunajua kwamba wazee, mimi nilipoamua kuanzisha hili shirika la wazee ni baada ya kuona jinsi wazee wanavyoteseka, na serikali ikawa ni kama mtu ukisha kuwa mzee inakuweka kando, haikutambui tena. Mimi nikaona nianzishe chombo kama hiki kianze kushughulikia kidogo kidogo kuona wazee wanaweza kusaidiwaje. Ndio tukaanza shirika la Saidia Wazee Tanzania kwa nia kwanza kabisa ya kuwafanya wazee wajue haki zao. Baada ya kujua haki zao, wajue haki zao, wakizijua watazitetea namna gani. Maana wengi wenu hata tukipata muda kuzungumza na mmoja mmoja, mwingine ajui haki yake, hata akitendewa vibaya naona sawa tu, hata akihujumiwa naona sawa tu, ajue aende wapi, amwambie nani. Lakini kazi yetu mojawapo, kazi kubwa tuliyopewa sisi kama shirika, sera yetu ni kuhakikisha wazee wanajua haki zao na kuzidai, wazijue, wazidai na wajue wanazidai wapi. Hiyo ni kazi yetu tumeifanya na tunaendelea kuifanya, ila kwa sababu ya ukosefu wa usafiri, ukosefu wa mawasiliano, unakuta hatujaweza kufikia wilaya nzima, pamoja na kwamba tumeanza muda mrefu, na wanaofaidika mara nyingi unakuta ni watu wa hapa hapa mjini, ambalo mimi linaniumiza moyo, kwa sababu hatukuja kuhudumia wa mjini tu, na wazee wengi wake vijijini. Sasa tunapopata watu kama hawa, nafikiri wataanza kuwaza mawazo hata ya kuweza kutufikisha kuwaona watu walio mbali na mji, na wao wafaidike na swala hili la wazee kujua haki zao na kujua kuzidai.